Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha ad-din wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida yetu ya asubuhi hii kwa kila siku ya Jumapili, tunakuwa tuko hapa Pwani Mchangani mapema ndani ya msikiti, tukitaraji kwamba tukiondoka tunakuwa tumeandikiwa thawabu za hija iliyokamilia kwa mujibu wa hadithi aliyepokea Abu Umama al-Bahili, ambayo wanazuoni wameikubali kuwa ni hadithi sahihi, ima ni hadithi hasan, akiwemo hata Imamu Albani. Hili ndilo ambalo linatupa moyo asubuhi kama hii kukimbilia msikitini mapema ili tuhudhi malipo kama hayo. Lakini si hayo tu, pia tukiondoka tuwe tumesamehewa madhambi yetu yote pamoja na yale mabaya tuliyokuwa nayo tuliyokuja nayo kubadilishwa kuwa ni mema. Kwa hiyo ni neema juu ya neema na kheri juu ya kheri kwa wewe ambaye uko mbali kushirikiana na sisi. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa kadiri ya hali ya sisi tulioko hapa na wewe ulioko mbali. Na kama kawaida ilivyo kwa muda huu, tunaendelea na somo letu la fiqhi kwenye mkarara wetu Alwajizu fi Ahkami Idda, na leo hii tunaondokea ukurasa namba 12 kwenye mlango unaosema iddatu lmar'ati allati irtafa haidhuha duna illatin tu'rafu, eda ya mwanamke ambaye imeondoka haidhi yake ikawa haiji, yani haioni, duna illatin tu'rafu, pasina ila, yani tatizo linalojulikana kwamba ni tatizo gani limeiondosha hiyo damu. Mlango huu ni miongoni mwa milango muhimu, na kila mlango ni muhimu, lakini penye muhimu huwa pana ahamu. Tunasema kwamba mlango wetu wa leo, iddatul mar'ati allati, eda ya mwanamke ambaye irtafaa haidhuha, imeondoka haidhi yake, na huko ndo ameachwa na kaeda, lakini haidhi haiji, naye ni mwanamke wa kuhaidhika. Basi duna illatin turafu, pasina ila, yani tatizo linalojulikana. Na tunamsihi ndugu mtazamaji, msikilizaji, kupitia darasa zetu hizi kuwa na umakini mkubwa, kwa sababu wanawake wengi wanaoachwa wakiwa wananyonyesha au haidhi hawaioni, wengi wao wanaolewa eda haijamalizika, na huenda ikawa pengine mtu huyo mke aliyekuwa naye kamuoa mjane, kamuoa na mtoto mdogo, alikuwa hajamaliza eda, na yeye kamuoa na pengine keshamzalisha. Sasa hukumu itakuwaje? Na tunasema hili kwa ushahidi kwamba wanaume wengi wanaowaoa wake ambao wameachwa wana watoto wadogo, wanawaoa wakiwa wako ndani ya eda na kuonyesha kwamba ndoa inakuwa haisihi. Lakini zaidi na zaidi fuatilia darasa letu, na tunaanza kwa kusema hivi vifuatavyo: I'lam, jua wewe Muislamu au jua wewe msomaji, anna al-asla fil iddati, hakika asili katika eda. Anna al-asla fil iddati, hakika asili katika eda, huwa itidadu almar'ati, hiyo ni kukaeda mwanamke almutallaqati, aliyeachwa, Allati tahidhu, ambaye anahaidhika, bilhaidhati thalathi, kukaeda kwa haidhi ngapi? Tatu, ili ahesabu tahara. Ilam, jua wewe, anna al-asla fil iddati, hakika asili katika eda, huwa itidadu almar'ati, hiyo ni kukaeda mwanamke, almutallaqati, aliachwa, allati tahidhu bilhaidhati, ambaye anahaidhika kwa haidhi, allati tahidhu, ambaye anahaidhika, bilhaidhati thalathi, ni kwa kupata haidhi tatu ambazo zitampa hesabu ya tahara. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, walmutallaqatu, na wale wanawake walioachwa, yatarabbasna bianfusihinna, watajisubirisha wao wenyewe kutokana na kuolewa, yani wasiolewe, thalathata quruin, qurui tatu. Neno qurui ni mujmal. Mujmal ni neno lenye maana mbili zilizo sawa. Sasa mujmal ni neno lenye maana mbili zilizo sawa. Wengine kurui wanahesabu haidhi tatu, wengine kurui wanahesabu tahara ngapi? Tatu. Na wanakutana, kuna tofauti ndogo tu itakayokuwepo kati ya mpaka akoge ndo eda imalizike, au akesha ingia kwenye haidhi ndo eda imenini imeisha. Ndo tofauti ilipo. Ukihesabu tahara tatu ina maana mpaka akoge, au sivyo? Haidhi tatu, akiona ile haidhi ya tatu tu ndo eda imeisha. Hayo tutaona huko mbele inshallah. Lakini ala kuli hali apate kurui tatu kwa madhehebu ya Shafi, wao wanasema apate tahara tatu. Hii ndo kawaida kwa mwanamke anayehaidhika, ile eda yake imalizike wakati hana mimba ni kwa kurui ngapi? Tatu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, afta wametoa fatwa, afta wametoa fatwa adadun mina sahaba, masahaba wengi, ka Uthmana, kama Uthmani, wa Ali na Ali ibn Abi Talib, wa Zaid ibn Thabit na Zaid ibn Thabit, bi annaha, kwamba hakika mwanamke huyo, la tantaqilu bil i'tidadi bil ashhuri, haondoki kwa kwenda kukaeda ya miezi kwa vile anahaidhika, haondoki na kwenda kukaeda ya miezi, walau tala zamanu tuhuri, japo ukarefuka muda wa nini utahara, baina alhaidhataini, kati ya nini haidhi mbili, baina alhaidhataini, kati ya haidhi mbili. Pengine haidhi ya kwanza ilipokuja imekuja mwezi huu, ijayo itakuja mwezi kama huu mwakani, au itakuja baada ya mwezi mmoja au baada ya miezi miwili. Umefahamiana vizuri? Walidhalika, na kwa ajili hiyo ya kuwa mwanamke anayehaidhika eda yake itamalizika kwa haidhi tatu, yani kwa tahara tatu. Afta adadun min as-sahaba, wametoa fatwa masahaba wengi ka Uthmana ibn Affani, kama Uthmanu ibn Affani, wa Ali na Ali ibn Abi Talib, wa Zaid ibn Thabiti na Zaid ibn Thabiti, mabilionia wa Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akijivunia kwa sahaba huyu, alikuwa na mali nyingi na ni mtoaji. Bi annaha, kwamba hakika huyo mwanamke, la tantaqilu bil i'tidadi, haondoki kwa ile kukaeda, bil ashhuri, kwa kutumia miezi, wakati huku anahaidhika. Tumefahamiana? Haondoki akaenda kwenye eda ya kutumia miezi, walau tala zamanu tuhuri, japo ukarefuka muda wa utahara, haidhi yake ikawa akipata mwezi huu, mwezi huu pengine haipati, Umefahamiana eh? Au ananyonyesha mpaka achishe. Walau tala zamanu tuhuri, japo ukarefuka muda wa utahara, baina alhaidhataini, kati ya haidhi mbili, kwamba ikawa akipata haidhi moja anachukua muda mrefu, haijaja nyingine. Wanasema wao, wanasema hawa tuliwataja, mwanamke hataondoka kwenye eda ile ya kutumia tahara akaenda kwenye eda ya miezi ambayo itahesabiwa miezi mitatu. Tumefahamiana? Japo ukarefuka muda kati ya haidhi hii na ile nyingine ijayo. Wabihadha, na kwa kauli hii, qala alhanafiyatu washafiiyu fil jadidi, na kwa kauli hii ndiyo aliyosema Wahanafii na Imam Shafii katika kauli jadidi. Kauli jadidi baada ya kukaa kitako kama ni mufti tena anatalii tu na kusomesha, akaja kaiacha ile kauli kadimi ya zamani ya kwa shekhe wake Imam Maliki, akawa na msimamo mpya. Tumefahamiana eh? Kauli ni sehemu ya msimamo. Walqaulu alladhi nurajihuhu, lakini kauli ambayo tunairajihisha sisi, huwa madhhabu almalikiya, hiyo ni kauli ya madhhabi ya Imam Maliki. Yani tunasema kimsimamo, tunatia nguvu msimamo wa Imam gani? Maliki. Walqaulu alladhi nurajihuhu, na kauli ambayo tunaipa uzito sisi, wewe utaipa uzito ya kwako baada ya kufahamu. Huwa madhhabu almalikiya, hiyo ni kauli ya madhehebu ya Wamaliki walhanabila na Wahambali washafiii na Imam Shafii fil qadimi, katika kauli ile ya zamani kongwe. Wa huwa kaulu Umar bin al-Khattab, na hiyo ndiyo kauli ya Umar bin al-Khattab wa Ibn Abbas, na ndiyo kauli ya Ibn Abbas wal Hasan al-Basri, na ndiyo kauli ya Hasan al-Basri. Wa huwa, na kauli hiyo, anna almar'ata allati, hakika mwanamke ambaye irtafaa haidhuha, imeondoka haidhi yake, duna illatin tu'rafu, pasina tatizo linalojulikana. Umefahamiana? Pasina tatizo linalo nini? Linalojulikana. Mwanamke kaachwa, lakini haidhi tahara hazijakamilia tatu, kapata moja mbili, tena haiji. Tumefahamiana? Au alikuwa na haidhika, lakini baada ya kuachwa hahaidhiki ili kuja kupata tahara, wala si kwa sababu ya umri, sijui tu kitu gani hakijulikani. Fa innaha ta'taddu iddatal murtabati, wanasema hawa tuliowataja hapo, hakika mwanamke huyo atakaa eda ya mwanamke mwenye shaka fil hamli, katika mimba. Eda ya mwanamke mwenye wasiwasi wa nini? Wa mimba, ambaye tumempita hapo namba 12. Fa innaha, hakika mwanamke huyo turaf nini, taatadu, atakaeda iddatal murtabati, eda ya mwanamke mwenye shaka fil hamli, katika mimba. Atakaa muda gani? Tisata ashhurin, miezi mingapi? 9. Thumma tudhifu ilaiha, kisha ataongezea kwenye hiyo 9, iddata lyaisati, eda ya mwanamke mwenye kukata tamaa ya haidhi, miaka 50 kwenda mbele huyo eh? Thalathata ashhuri, eda hiyo ni miezi mingapi? Mitatu. Na ile aliyokaa kujiangalia bila kuolewa ilikuwa ni miezi mingapi? 9. Fahadhihi sana, huu ni mwaka mmoja. Tunasema hivi, asili ya mwanamke mwenye kuachwa wakati anahaidhika, eda yake ni kumalizika kwa kupata kurui tatu, tahara tatu, au wengine ndio wametafsiri haidhi tatu.
Lakini huenda mwanamke baada ya kuachwa akawa damu ya haidhi haioni. Tumefahamiana eh? Sasa kundi la mwanzo linasema wakati mwanamke huyu bado ni wa kuhaidhika, wanasema hata muda urefuke vipi, kimaana ndo hatolewa kati ya haidhi hii aliyopata ni tahara hii na kuja nyingine, hata parefuke vipi, lakini eda yake itakuwa haimaliziki mpaka apate nini? Haidhi na kupata tahara. Kwa maana hiyo, hawa anaweza kuchukua mwanamke huyu muda mrefu sana hajaolewa, kwa sababu hajafikia miaka 50, au angalau kwa sasa wanawake wengi miaka 45 tano kwenda mbele haidhi ishakata, lakini kikawaida baada ya 50 mwanamke hahaidhiki. Tumefahamiana eh? Lakini kundi la pili ambalo ndilo tunalipa uzito, wao wanasema ikiwa mwanamke wa kuhaidhika lakini hahaidhiki, lakini pasina sababu inayojulikanwa, pasina sababu inayojulikana kwa nini hapati haidhi akapata tahara ili kumaliza eda yake, wanasema hivi, mwanamke huyu ataendelea na kukaa eda ya mwanamke mwenye shaka ya mimba, kwa maana atakaa mpaka miezi mingapi? 9, hajaipata haidhi, na sababu lililoikata haidhi haijulikani. Baada ya hapo ndo atakaa eda miezi 3 ya mwanamke yule aliyekata tamaa ya haidhi. Tumefahamiana? Ukifika mwaka tutaambiwa eda itahesabiwa imemalizika na ataweza kuolewa. Kwa maana kwa yule ambaye inajulikana sababu iliyozuia haidhi ni kunyonyesha, pengine akinyonyesha yeye huwa hapati haidhi mpaka achishe, mwanamke huyu hawezi kuolewa. Mwanamke kaachwa, ana mtoto mdogo, yani ananyonyesha, na kawaida yake hahaidhiki mpaka aachishe, isije kahesabiwa hesabu ya vigogoni. Miezi 3 ishatimu huyo. Tumefahamiana? Huyu haoleki huyu. Kama umeoa mjane na mtoto mchanga ukamuulize vizuri, na mashehe wengi hapa hupiga tu maneno, husikiliza maneno ya vigogoni. Anamwozesha mwanamke hajahaidhika tokea aachwe. Nani wa kuhaidhika? Hajapata tahara tatu. Usihesabu miezi kwa sababu sababu inajulikana, huyu mpaka ahaidhike. Lililokuwa lina utata ni kwa sababu ambayo haijulikani. Tumefahamiana? Kwa kundi lile la mwanzo wanasema wao hata kama sababu haijulikani mpaka ahaidhike, atumie dawa lakini ahaidhike. Kundi la pili limeona huo ni mzigo mzito, naona mwanamke yawezekana anataka kuolewa, basi akaeda mpaka miezi 9. Tumefahamiana? Ajisubirishe na kuolewa mpaka miezi 9, ndo kama ana mimba itadhihiri hapo, au sio? Ya kuzaliwa. Ikiwa baada ya hapo kimya, sasa hapa ndo ana kaeda ya miezi mingapi? 3 kukamilisha mwaka. Wewe tufahamu vizuri, tusikazane tu kuozesha na koti yako, kwa kuwa kuna kitu kitakuwa kwako. Maswali haya yafahamike vizuri,
Sasa
na wengi katika waozeshaji hawayajui haya. Sababu mengine ile buku kalipata kwa sababu tu ya ukereketwa wa chama ndo akalipata. Na mnasema
Kalifanya sheha.
Inakuwa hivyo. Sisi tulipelekwa kwenda kutafuta buku la ndoa. Basi yule aliyekuwepo kwenye wakati ule akasema, kwani simtumie hilo hilo? Mwenye buku ndo anaturuhusi kwamba tupewe buku jingine. Basi ile buku hatukupewa. Na maeneo mengine Unaweza ukasikia mtu analo buku la ndoa wala si muozeshaji, si muozeshaji,
Mwozeshaji kaika tu
kaliweka tu, lakini lina maslahi.
pokea.
Kalipata wapi? Wallahu a'lam. Sasa fa in tammat sanatun, utakapokamilia mwaka mmoja, walam yatiha alhaidhu, wala haijamjilia haidhi. Sasa fakad halat lil azwaji, hapo atakuwa ameshahalalika kwa waume, kwamba anaweza kumpokea mume atakayekuja. Wa in ataha damu, na itakapomjilia damu, fi athnai sanati, katikati ya mwaka ule, kishamaliza mwaka lakini hajaolewa, damu hiyo ikaja, intaddat bil haidhi, atakaa eda ya nini? Haidhi, ili kusubiri nini? Tahara. Kwa madhehebu ya Shafi. Kwa madhehebu wengine ndo ile haidhi yenyewe ndio inayohesabiwa kuwa ni kuruhi, kama tulivyosema, ni neno linalo maana mbili sawa. Wa hakadha, na kama hivi, ila an yamurra alaiha thalathu haidhatin, mpaka zipite kwake haidhi ngapi?
Tatu.
Tatu. Na hii ndo asili tuliyoeleza kwamba mwanamke mwenye kuachwa asili kwa vile anahaidhika apate haidhi tatu, yani apate tahara tatu, kuruhi tatu. Tumefahamiana? Na ndiyo kauli ya mwanzo tukaona kama hazijatimia hizi, huyo mwanamke ataendelea kuwemo kwenye eda hata zirefuke kwa muda gani. Lakini kauli ya pili, na ndiyo kauli ya wengi na ndiyo tuliyoirajihisha, ikiwa lile tatizo halijulikani lililozuia haidhi kuwa haiji akamaliza eda yake, basi mpaka mwaka mmoja miezi 9 atakuwa anajipeleleza tu kuwa hana mimba, na ikifika miezi 9 bado haijaja tena atakaa eda miezi, alafu ataolewa. Lakini kwenye eda ile ya miezi ile ya kukamilisha mwaka akaja akaiona, nimefahamiana, basi eda haitamaliza mpaka akamilishe haidhi tatu. Huu ni mlango muhimu vile vile unaozungumzia juu ya eda ya mwanamke ambaye imeondoka haidhi yake bila ya pasina sababu inayojulikana, bila ya tatizo linalojulikana.
Sawa.
Na huyu mwenye kuachwa mwalimu, mwanamke mwenye kuachwa.
Tumefahamiana eh? Mwenye kuachwa huyo sio mwenye kufiliwa, mwenye kuachwa. Sababu mwenye kufiliwa hahesabu tahara hizi. Tumefahamiana eh?
Mm.
Anakaa muda ule wa miezi 4 na siku ngapi? 10, au kama ana mimba kwa kuizaa nini mimba yake. Na sababu ya kusema kwamba haya matatizo yapo, siku moja kaletwa mwanamke mmoja na baba yake nije nimuozeshe, kwamba ule mwanamke anaolewa na kuachwa tu. Kwa hiyo baba mtu mwisho kagoma, sasa mimi naona aibu kila siku za uwaji tuka za uwaji tuka, muozeshe huko mwalimu na kuruhusi, napata aibu kila siku, tena harusi ifanywe huko huko waende zao. Kila siku nimekuja kumuozesha mtoto huyo, kila mwaka namuozesha huku. Sasa yule mwanamke nikawaambia sasa waje. Katika kuwahoji, anakuja mwanamke keshajitayarisha harusi, kumbe eda hajamaliza, kumbe eda haja nini? Hajamaliza. Sasa nikama haidhi zangu huchelewa, bado ngapi? Bado moja, usubiri ishe. Na ilikuwa Ramadhani inakurubia. Alisema ama sauti ilifika sijui hapa karibu na pwani mchangani, sema mimi nataka nikapikie uji mume wangu. Nikamwambia ulikuwa unaye hivyo, lakini toka huko sasa kawa mzuri kuliko na ushaolewa na mume wangapi? Ndiye ilikuwa sina akili, na akaniahidi sitaachwa tena huyu na mume huyu.
Na alipozaa mtoto wa mwanzo nimeitwa somo, ambia hutasikia tena hu Mungu akataka, sasa utazoletwa tu kugombana. Ilikuwa ni ikhtilafu baina yangu na wazee wake, na nishakwenda kuwaomba radhi. Kwa hiyo huu Mungu akataka tutazikana, na sijapata kesi, kuna somo huko, lakini hata sura yake sijamuona, nilipigiwa simu tu. Sasa nikamwambia maana huoleki, asafanya unavyofanya, hata kama kwa pesa. Ambia asina haja ya pesa mie, urudi murudi, na huo uji hautapikika kwa mara hii kwa mume, msubiri mpaka ije. Tumefahamiana eh? Sasa baada ya kuwa mwanamke kagoma, hata nyumbani hataki kutoka, hela nimwozeshe. Nikamwambia sikiliza, kuna dawa moja nitakupa ili hiyo haidhi ije imalize hiyo nini, ukapike uji, lakini nitakupiga mkwaju tena, huo mkwaju usisemi. Nifahamiane. Kwa nikampa dawa hii katumie, inshallah itakuja hiyo nini, hiyo haidhi ili kunusuru ndo haikeki. Tumefahamiana. Basi siku ya tatu akaniambia tayari tena nije lini niozeshwe? Naambia oho, subiri hiyo damu imalizike. Tumefahamiana. Subiri imalizike.
Mpaka somo.
Ehe. Hataki tena, hataka mumewe huku tena kwao hataki.
Ushachoka.
Ehe. Kwa hiyo ni hivyo, haidhi lazima zipatikane tatu eh? Kwa hiyo kwa mlango huu kwa leo hii tutaweka hapa, inshallah tutaendelea mlango mwingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.